Zaidi ya kilomita 900 kutoka Dar hadi Kyela kutembelea zaidi ya familia 65 kuonyesha upendo wa Yesu Kristo kupitia mtumishi wake Nabii Sanga kwa utukufu wa Mungu pekee.
Amina. Kwa jina unaitwa nani mama?
Estina Tumia.
Sisi tuko hapa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, na leo tumekuletea kitanda, godoro pamoja na shuka. Asante mama. Na sasa tunaweza tukaona ni wapi ulilala kabla hujapokea kitanda chako. Ndugu mtazamaji, niko na mama yetu Bestina na sasa tunaelekea ndani kuona ni wapi alikuwa analala kabla hajapokea kitanda, godoro na shuka kutoka kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, akimtii Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwagiza.
Hamna hapa, mimi sipo ofisini.
Kwa kulala chini.
Eh, hapa.
Oh, umelala hapa kwa muda gani mama?
Siku nyingi kumekukosia mwana wangu hapa.
Okay. Kama unavyoona mama yetu anasema amekaa katika kitanda hichi kwa miaka mingi sana. Mama, unajisikiaje ukikaa katika kitanda hichi miaka yote hiyo?
Munafelile mwanangu. Jalejendila konde sasi papa.
Usijali mama, leo Bwana anaenda kukupa kitanda na tutaenda kuondoa haya malazi makukuu na utaenda kuwekewa kitanda kipya, godoro pamoja na shuka, na maisha yako yataenda kubadilika kuanzia siku ya leo. Karibu kupokea kitanda chako kutoka kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona timu ya POG Giving ikiwa imeambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga wanatoa kabisa malazi haya makukuu na kuweka malazi mapya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amemwagiza mtumishi wake Nabii Sanga kuja kumwezesha mama yetu siku ya leo. Ndugu mtazamaji, na sasa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga anamkabidhi mama yetu kitanda, godoro pamoja na shuka.
Kyala kupenda. Mungu
Mama anamshukuru sana MUNGU.
Kyala mwe nalila wafile mwanangu natejani chekosie ndimba muliko mwe bana.
Asante sana mama.
Mtu media.
Tunaelekea tena katika familia nyingine kwenda kutembeza upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu. Tumekuja tukiambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga na tungependa kukupa leo kitanda, godoro pamoja na mashuka. Kwa jina unaitwa nani?
Atupakise Kiamba.
Niko hapa na mama yetu Atupakise mwenye umri wa miaka 67. Mama, kabla hujakupa kitanda na godoro, tunaweza kufika ndani na kuona ni wapi ulikuwa unalala?
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ungana nasi tunapoelekea ndani kwa mama yetu, tukiangalia ni wapi hasa alikuwa akilala kabla hajapokea zawadi yake ya kitanda, godoro pamoja na mashuka. Karibuni.
Karibuni sana. Karibu.
Asante mama. Mama, hapa umelala kwa muda gani?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Tangia nani babu yako tangulie.
Sawa.
Ni muda.
Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia, tangia mama hapa baba afariki, mume wake afariki, na kwa mila na desturi za huku hawataki kuendelea kulala kwenye kitanda kile kile cholala mume wake. Kwa muda mrefu sana ibidi alale chini na hana uwezo wa kupata kitanda kingine. Mama, baada ya muda mfupi tutakwenda kuondoa kitanda hiki cha zamani na kukuwekea kitanda kipya na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Karibu kupokea kitanda kipya.
Nashukuru. Ubarikiwe sana.
Asante mama. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona timu ya huduma ya utoaji ya POG wako tayari kabisa wakiondoa malazi haya makukuu yenye huzuni, yenye magonjwa, wakiondoa kabisa kwa mama yetu, na wako tayari kabisa kuanza kufunga kitanda kipya kwa ajili ya mama yetu. Kama mnavyoona tayari wameshaingia na kitanda na tayari kuanza kazi ya kukifunga, kuweka godoro, na baada ya muda mfupi baba yetu wa kiroho Nabii Sanga atakwenda kumkabidhi mashuka, godoro na kitanda chake kipya, na maisha ya mama yetu yataenda kubadilika. Ataenda kupata faraja tena nyingine ile aliyokuwa nayo wakati mume wake akiwa hai. Ndugu mtazamaji, kama tunavyoona maisha ya mama na baba wa mji wa Kyela yanaguswa na yanabadilika, na tumaini jipya linaingia kwa sababu ya utii anaoonyesha mtumishi wa MUNGU Nabii Sanga, akiitii sauti ya MUNGU inayemwelekeza aende wapi na apeleke nini. Laiti asingesikiliza sauti ya kwamba nenda Kyela upeleke.
Kitanda, godoro na mashuka kwa wajane, wagane na wazee walio katika eneo hilo. Je, wazee hawa wangelala chini mpaka lini? Jina la Mungu latukuzwa. Wazee wanaenda kulala katika malazi mazuri yenye afya, yenye faraja, kwa sababu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameitii sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyemtuma kuja kutangaza upendo wake. Asante. Ndugu mtazamaji, kwa niaba ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, kiongozi wa POG Giving anaenda kumkabidhi mama yetu shuka, godoro pamoja na kitanda.
Nashukuru.
Mama, unajisikiaje kupata zawadi hizi?
Nashukuru. Asante Yesu. Yaani nimeshika tangu najisikia nashukuru.
Amen. Ndugu mtazamaji, kama unavyomwona mama yetu anamshukuru sana Mungu, amefurahi na kufarijika sana kupokea zawadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyemtuma mtumishi wake baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kufikisha upendo wake katika nyumba hii. Karibuni. Mungu akubariki mama.
Nashukuru.
Basi salama.
Ndio mnaondoka? Ningeomba kidogo. Na wacheleweshe.
Anataka
Ningeshukuru kidogo. Ningeshukuru kidogo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye mwema, uliye mwaminifu, msaada wetu na kimbilio letu la karibu. Baba, ninakushukuru kwa matendo makuu uliyonitendea ili mwende chini. Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mama yetu amefurahi sana, anamrudishia Bwana Yesu utukufu. Anamrudishia Bwana Yesu utukufu kwa kitendo cha leo. Haamini kilichotokea katika maisha yake siku ya leo. Na hii ndio faraja anayotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom ndugu mtazamaji, kama tulivyojionea jinsi ambavyo wajane, wagane na wazee wa mji wa Kyela walivyofarijiwa na huduma hii ya utoaji ya Power of God Family Ministry ikiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kupokea godoro, kitanda pamoja na mashuka. Wazee wetu walikuwa wakiteseka sana. Wengi wao walikuwa wanalala chini wakiwa na uwezo kwa sababu hawana nguvu tena za kufanya kazi. Hawana uwezo kwa sababu wamefiwa na waume zao ambao waliona kama ni nguzo katika maisha yao. Hawana uwezo kwa sababu pia wamezika watoto wao wengi sana, ni wapweke. Na ujio huu wa huduma ya utoaji ya Power of God kufika katika mji wa Kyela imekuwa ni faraja kubwa sana kwao, imekuwa ni tumaini kubwa, tumaini jipya kwao. Wameona nguvu, wameona upendo ambao hawakuwahi kuona kabisa katika mji wa Kyela. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo limeenda kutukuzwa tena katika mji wa Kyela. Lakini yote haya yametendeka kwa sababu ya utii alionao baba yetu wa kiroho mtumishi Nabii Sanga. Shalom.